Tahadhari hiyo imetolewa na naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Simiyu Aron Misanga wakati akitoa taarifa ya robo ya nne ya mwaka 2023/2024 ya utekelezaji wa kazi za TAKUKURU, ambapo ameeleza kuwa vitendo vya rushwa katika zoezi la kuchagua viongozi linawanyima wananchi fursa ya kutumia demokrasia katika kuwapata viongozi wenye sifa.
Uchaguzi ni swala la kidemokrasia, ni njia ya kidemokrasia ya kuwapata viongozi, na kwa sababu ni njia ya kidemokrasia, kila mtu mwenye sifa anaweza akashiriki katika kuchagua au kuchaguliwa. Kwa hiyo kunapojitokeza vitendo vya rushwa, hatuwezi kupata kiongozi ambaye ni mwadilifu. Sote tunafahamu hili. Kiongozi yeyote ambaye sio mwadilifu hawezi kwenda kuwatumikia wananchi. Kwa sisi kama TAKUKURU tunawaasa sana wananchi. Watu wengi wamekuwa wakiongea wakisema kwamba wakikupa hiyo hela wewe chukua tu, kula. Lakini sisi TAKUKURU tunasema usichukue zawadi yoyote ambayo ina ushawishi wa kumchagua mtu ambaye unaona anaenda kugombea. Kwa nini? Hiyo zawadi itakuwa ni ushawishi wa wewe au ushawishi kwako wa kwenda kumchagua huyo kiongozi. Hutamchagua kwa sababu ya sifa alizonazo kama kiongozi bora.
TAKUKURU Simiyu imefanikiwa kurejesha huduma ya maji safi na salama katika kijiji cha Mwamwita kwenye mradi wa maji uliofanya kazi mwezi mmoja baada ya kuzinduliwa na kisha kuharibika kwa kipindi cha miaka mitatu.
Baada ya kukamilika, mradi huu ulitoa maji kwa muda wa kipindi cha mwezi mmoja tu. Lakini baada ya hapo mradi huo haukutoa maji tena, na hivyo wananchi wakakosa ile huduma ya msingi na ambayo wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu. Katika kipindi cha Aprili hadi Juni, TAKUKURU mkoa wa Simiyu ilifuatilia mradi huo na kubaini kasoro kadhaa. Meneja wa RUWASA wilaya ya Itilima na wataalamu wake walishirikishwa kwa njia ya kikao kazi ili kuondoa kasoro ambazo TAKUKURU tuliweza kubaini. Tarehe 30 Mei 2024 mradi huo ulianza kutoa maji na wananchi wa kijiji cha Mwamwita wanaendelea kufurahia huduma hiyo ya maji kutokana na ufuatiliaji mzuri uliofanywa na TAKUKURU na kwa kushirikiana na wataalamu kutoka RUWASA.
Katika uchambuzi wa mifumo pamoja na ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi mingine ya maendeleo, Misanga amesema wamefuatilia matumizi ya fedha za miradi 7 yenye thamani ya bilioni 4.3.